Na birthday yangu hii niliona haitakamilika keti bila kuwa na mwimbaji ambaye nimemfuatilia na kumpenda kwa muda mrefu sana. Nimependa sana uimbaji wake na hasa nyimbo tatu ambazo kwa kweli zimenifurahisha sana maishani baada ya kuzisikiliza, naye sio mwingine ni Kidumu. Ningependa aje kwenye jukwaa hapa ili waje, pandeni hapa juu, pandeni juu. Yes. Ili yuko na bendi yake. Kidumu ni mtu ambaye nimemfuatilia kwa muda mrefu na ana nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo ambazo mimi binafsi leo nilizipenda zisikike kwenye hafla hii ni wimbo wa Nipe Nguvu, Pokea Sifa na Kimbia, nyimbo tatu. Uimbaji wa Kidumu umenibariki sana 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 sana, umenibariki sana. And Kidumu, una jambo kubwa ndani yako. Mungu alikuhifadhi kwenye maisha. Leo huu ndio umekuja kutimia wakati kwamba jambo lile lililokusudiwa sasa linaenda kutokea maishani. Karibu. Karibu. Kwa hivyo unajua mtu mzima anapoimba, unajua na uimbaji wake pia umekomaa. Waswahili tuna msemo unasema sio kongwe haivushi. Sasa ukiona mtu amekuwa kongwe na anavusha namna hii, unaona vizuri. Jamani, karibuni sasa zile nyimbo tatu, mtuletee zile nyimbo tatu. Karibuni sana. Mnaonaje tunawakaribisha? Hapo sawa. Haya, keti sasa muwasikilize. Hao ndio, huyu ndio mtunzi original wa hizo nyimbo ambazo mnaenda kuzisikia hivi sasa.
Mungu Baba, Baba, Mungu Baba, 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 Baba. Wapi nduru ya Yesu? Ni siku nyingi nimekaa nikijiuliza upendo wako Baba kwa walimwengu. Wewe ni mwema Baba wa huruma, Muumba wa mbingu na dunia, mwanzo na mwisho. Si watoto tutakusifu na tutakuabudu. Ndio sababu twasema asante. Nishike mkono nisianguke, nahitaji msaada kutoka kwako. Nipe nguvu na uvumilivu Baba, ili niwe wako, ili niwe wako. Tazama kila pande ya dunia, kuna viumbe za kila aina, kuna sisi kwa mfano wake. Mungu Baba ni mwenye kutujali, Mungu Baba ni mwenye kutupenda. Umelipa ngapi kwa uhai wako? Umepata nini kwa kubarikiwa? Mungu ni mwema, mwenye neema, mwenye rehema zote. Nishike mkono nisianguke, nahitaji msaada kutoka kwako. Nipe nguvu na uvumilivu Baba, ili niwe wako, Mwenye kila mtu mkono juu. Laba saka la saka. Tele, tele. Haya, dula, dula. Kila mtu hivi. Tele, hivi, tele. Dula. Take it on. Nishike mkono nisianguke. Let them sing. Imba. Semeni oh oh. Oh oh. Oh oh. La basaka la baba baba saka la. Everybody, tele, tele. Piga teke shetani, piga teke shetani. So, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Nimekuja hapa mbele zako Bwana kukupea sifa. Ninatambua kwamba niko mwenye dhambi, na unisamehe. Utukufu wako hauna kifani, huruma na upendo wako kwa walimwengu hulinganishi na chochote. Unapea mvua wabaya na wazuri, na mwangaza wa jua kwa wabaya na wazuri. Ubagui baba, baba, pokea sifa, uhimidiwe. Baba, Baba, pokea sifa, uabudiwe. Watu wengi duniani wamekata tamaa, wanadhani wakija kwako utawafukuza. Wanasema wewe ni Mungu wa walio wema tu, wanasema wewe ni Mungu wa matajiri tu, wanasema wewe ni Mungu wa mataifa yenye nguvu, lakini kumbe wamekosa mwenye kuwapa ukweli, kumbe hawajui wewe ni mwenye huruma, kumbe wamekosa mwenye kuwapa ukweli, kumbe hawajui wewe ni mwenye huruma. Niko hapa kutoa ushuhuda na kukupa sifa zako. Baba, Baba, pokea sifa, uhimidiwe. Baba, Baba, pokea sifa, uabudiwe. Take it on, take it on, take it on, take it on. Shetani ni mwongo, shetani tapeli, oh, shetani bure kabisa, analeta umaskini shetani. Hebu tumsomee shetani kidogo. Gitaa. Haya, tunacheza na kichwa, kichwa. Chole, everybody.
Naruhusiwa baba. Nyingine moja. Kila mmoja wetu amepewa neema kutoka kwa Mola, vipaji mbalimbali katupea Muumba na pia baraka, alafu pia kibali. Kila kukikucha sote tunasema asante Mungu, asante Baba. Kukipambazuka sote twaamka, shughuli mbalimbali huku na kule, hapa na pale, majukumu yetu na shughuli zetu na juhudi zetu kwa mkate wa kila siku. Oh yeah. Kijana, maisha ni safari, jaribu kuongeza kasi kwa mbio zako. Mwenzangu, maisha mapambano, ukiwa na kipaji wacha kusemea. Mwisho wa siku weka chakula mezani. Kimbia, kimbilia jamii yako, kimbilia taifa lako, kamilisha ndoto zako. Kimbia, oh, kimbia. Hebu cheki foleni za magari asubuhi mjini, shagadai dereva wa daradara anavunja sheria kwa kuwa ghalabu. Wanariadha kuruka viunzi na maji kupata medali. Wanasiasa wako mbioni mashinani kuuza sera zao kupata kura. Na sisi wasanii tunatunga mistari kupata riziki. Kijana, maisha ni safari, jaribu kuongeza kasi kwa mbio zako. Wenzangu, maisha mapambano, ukiwa na kipaji wacha kusemea. Mwisho wa siku kijana, weka chakula kwa table yako, kimbilia jamii yako, tetea ubingwa, tetea ubingwa, tetea ubingwa, tetea ubingwa. Sing it out. Nikiwa mdogo baba yangu kanieleza, wewe soma sasa kapata elimu, ukiwa na elimu utapata kazi nzuri. Akasahau kunieleza. Tuki. Woo! Hey! Calypso, chole, hivi, chole, chole, chole. Attention, kompa. Magusutu, Magusutu, so. Magusutu, Magusutu. Kila mtu Magusutu Butelezi. Piga mbizi, piga mbizi. Mbizi. Piga mbizi. Piga mbizi, piga mbizi, piga mbizi.
Mangusu tubu tena si twende. Piga mbizi, piga mbizi. Haya, tunafanya nyingine inaitwa bloke. Mko ready? Watoto wa Yesu mko ready? Bloke. Unafanya hivi, twende. Haya, tunasonga mbele. 1 2. Wapi nduru? Nikiwa mdogo baba yangu kanieleza, nenda shule mtoto kapate elimu, ukiwa na elimu utapata kazi nzuri. Akasahau kunieleza.
Jamani, mmeonaje? Hapo vipi? Kidumu huyo kutoka Kenya na mambo yake haya. Mmefurahi? Wekelea makofi basi hiyo umefurahi. Kule mbona mpige makofi kule? Hebu tusikie kelele za kule peke yake na za hapa pamoja. Safi kabisa. Jamani, ukisikiliza tu anavyoimba na wanavyopiga vyombo unajua ni wakongwe kwenye hii fani ya muziki. Naweza kuketi. Asante sana. Kwa kweli wamefanya kazi sana yao, wameipolish kwa miaka mingi. Kila kitu kinahitaji uwe experienced. Yes, lazima. Hata mimi ninapofanya hivi na watumishi wengine ambao unaona tuko kwenye hii level hii ya utumishi ya juu, ni kwamba tumepolish kazi zetu kwa miaka mingi. Sio zile za kukurupuka. Yaani unasikia kabisa kitu kinapigwa, mtu anaimba, unajua kabisa huyu anajua anachokifanya. Kwa hiyo nimefurahi sana sana na nyimbo zao hizi. Ninajua kabisa birthday yangu leo imetakata baada ya kusikia nyimbo hizi. Kwa mwimbaji ambaye nilikuwa napenda sana kumsikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana. Asanteni sana. Najua ninyi mnatoka Kenya mkiwa wakati wote mnataka kwenda mko huru. Lakini wiki hii zawadi yangu ya milioni 20 inawafuata. Asante sana. All right.